Ama alikuwa akiishi yapo ya kuiga. Ni mvumilivu kupitiliza, mvumilivu kupitiliza. Kwa sababu alikubali maisha yale na kuridhika. Pengine mwingine angesema yalikuwa ni maisha ya shida, ya tabu, enzi za utoto. Mangapi alikuwa akivumilia. Si kwa sasa hivi ukiambiwa osha vyombo, fagia hapo, mtoto unavimba. Pengine unasema kwa mama wenyewe, mama wa kunilea, mbona una watoto wengine, watoto wengine hawafanyi kazi. Lakini mimi kabla kwenda shule ilibidi nifanye hivyo. Ndivyo kazi ambazo zilimpa nguvu zaidi na kujifunza maisha na kuridhika, na hata wazazi waliomlea baadaye kuja kujifua kifua mbele kwamba tulimlea mtoto, tulimlea mtoto vizuri kabisa na matunda yanaonekana. Tupo eneo hapa la kanisani Kinondoni, Dar es Salaam, Kinondoni Dar es Salaam. Wakazi nao wakijitokeza hapa kwa kiasi kikubwa ndio Magomeni hapo Catholic Church, kanisa hili la Magomeni, njia hiyo ya kwenda Tandale huko ikifungwa, lakini wakazi wakijitokeza kwa wingi kwa kiasi chake hivyo, japo jua ni kali, lakasema jua ni kitu gani? Kwa yale ambayo alituwekea misingi Rais Mwinyi, lazima twende tukamwenzi. Pengine kodi ingeendelea kusuasua pasipo kuweka msingi yale ya kuanzisha mamlaka ya kukusanya mapato TRA, baadaye ikaja kutumika kwa enzi za Mkapa. Alikuwa ni yeye chini ya waziri wa fedha Bwana Kikwete. Ni mengi amezungumza hapa, wanafunzi nao hapo wakiimba, sikiliza wenyewe. Tutaonana tena, tutaonana tena. Kiimani inakuwa hivyo, kwa sababu wote tutaondoka, na tukiamini huko mbeleni tutakwenda kuonana. Mwache mwenzetu atangulie, mwache Mwinyi akapumzike, mwache Mwinyi akatimize yale ambayo alilengwa ya kutimizwa na Mwenyezi Mungu. Neno lake limetimia. 29 Februari, tarehe adimu kabisa inayotokea kila baada ya miaka 4, Mwinyi akiaga dunia. Rais Samia Suluhu Hassan kwa hali ya majonzi kabisa akijitokeza mbele ya vyombo vya habari na kutoa taarifa hiyo. Magomeni hapo, kona hiyo kuingia Magomeni Mapipa, wanafunzi wakijitokeza hapa kwa wingi na wananchi wengineo hapo. Napo pamefurika pemoni, vile vile tunaweza tukasema hivyo hapo msikitini nao. Waumini wengine wakitoka katika swala ya Ijumaa wasema barabara si kwa karibu, ngoja tutulie. Hali ni utulivu licha ya watu kwa wengi, inategemea na eneo kwa eneo. Hatua chache zilizopita tulisikia kelele za nyimbo za maombolezo kwa sauti kuu kabisa, lakini hapa pamepoa kabisa. Ni simu zikifanya yake kwa ajili ya kumbukumbu, kwa ajili ya kumbukumbu ambazo zitasambaa baadaye kwenye social media ama kuhifadhiwa vile vile pale kwenye simu, labda wengine wataenda kwenda kuprinti. Hayo ni mambo ya kizamani kabisa. Utamaduni vile vile unaendelezwa, mambo yale ya album na vinginevyo. Mama huyo akiwa na miogo yake na ndizi akisema kwamba nakuja kumuona Mwinyi. Tukikumbuka kile chanzo cha wafanya biashara binafsi, akiruhusu mzee wa ruksa, fanyeni biashara, fanyeni biashara. Kiacha mbali yale mashirika ama huduma nyingi zikitolewa na vyama hivyo vya ushirika ama serikali, lakini Mwinyi alipambana pale katika mageuzi ya kiuchumi miaka hiyo akiwa rais, akiingia rais, mikakati hiyo, vikao mbalimbali, kushirikisha magwiji wa uchumi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Mambo yalikuwa ni magumu, kuwa rais si mchezo, si mchezo, lakini akatimiza na kushukuru vile vile Mungu. Alijifunza sehemu nyingi sana sana, licha ya kushangazwa na tamaduni za nje, hususan Uingereza.
Yapo mengi ambayo yamemshangaza. Juu hapo daraja hilo hapo ukiliona ni maendeleo hayo ya Dar es Salaam. Utashuhudia, tulia hapo hapo, tunaelekea kwenye madaraja mengineyo huko mbele. Hapa miaka miwili mitatu hapakuwa na barabara pana kiasi hiki. Ndiyo, barabara ilikuwa nyembamba kwelikweli. Hata ili daraja dogo hapa halikuwa kwa kiasi hiki, lakini likitanuliwa kuhakikisha kwamba maji yakitoka hapa maeneo ya Kigogo na kupita katika mto huu wa Msimbazi hayajai basi, na imesaidia kwa kiasi fulani, lakini tukisubiri ule mpango wa serikali utanuzi wa mto huo Msimbazi, lakini na daraja la pembeni hapo Jangwani, pengine eneo hili litakuwa salama kwa sababu mvua ikiwa nyingi panakuwa na changamoto, lakini si haba. Narudia sana hilo neno, jina lake hilo, lakini likitumika kwa Kiswahili angalau, kwamba sasa hali ni nzuri ya miundombinu hapa katika eneo ya karibu na kona ya Kigogo bondeni hapa kwenye bonde la mto Msimbazi ambalo limetoka huko unaona pembezoni kule ni maeneo ya Msimbazi kwa wakazi wa kawaida huko, baadaye wataungana na chini kule Malapa, hata kwenda huko maeneo ya ndani ndani huko Ghana, kwa vijana wa mjini huko na Buguruni na kwingineko. Hii ndio kona ya Kigogo, kona maarufu kabisa Dar es Salaam. Wewe kwa ambaye hukuwahi kufika Dar es Salaam, hii ndio kona ya Kigogo. Bila shaka katika mtaa ambao unaongoza ama maarufu mikoani, Kigogo ndio hiyo hapo. Umeiona ilivyofurika watu hao wana Kigogo, akasema hapana. Nasikia hao wanafunzi kina mama nao hao wakilia, lakini mkono wa kwaheri. Taifa limepoa, taifa lipo kimya kabisa. Kufuatilia haya matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa TBC1, Halid Gangana nikiwa na timu nzima hapa kuhakikisha kwamba picha zinapatikana vizuri, hata yule piga picha za mitandaoni Bwana Saidi na madereva wetu wakiwa safi kabisa. Wanafunzi hao wakiimba wimbo wa taifa hapa. Heshima, umoja na amani vile vile. Ndiyo maneno hayo yakirejewa rejewa. Tukitunza amani, naye alikuwa ni mshiriki mdau wa amani, ndio maana aliamua kujiuzuru, hata kama baadaye alisema zile sababu zilizosababisha yatokea yale mauaji yangali yapo kwa miaka ya hivi karibuni, licha ya serikali kuhakikisha kwamba mauaji hayatokei tena, mauaji vikongwe haiwezekani tena. Ni changamoto katika maisha, tunaendelea, tutakuwa sawa. Kwa hiyo naye alikuwa ni mpenda amani, ndio maana aliruhusu hata vyama hivyo vya wafanyakazi O2 na vinginevyo, enzi hizo za walimu wa Kigoma, hata wanafunzi walimgomea Mwinyi licha ya kuzungumza naye vizuri na kuboresha miundombinu hayo, kwa sababu tu ya hali yake ya upole wake, ambapo kuna kipindi alisemwa sababu wewe ni mpole, lakini anasema ndiyo haiba yake. Sasa afanye nini? Tufate tu sheria na taratibu. Na mazuri hayo yote, wengine kugoma kama hivyo nilivyosema, walimu, wanafunzi walimgomea Mwinyi akiwa rais, na hata walimu vile vile na wafanya kazi wengine, lakini akisema hapana, nataka tuwe na amani, tufanye nini? Ndio maana akaenda kule kwenye mgogoro kule Kilombero, ndio maana akaenda kule Shinyanga, ndio maana akavuka mipaka. Unakumbuka mauaji makubwa yaliyotokea hapo nchi ya jirani Rwanda na Burundi, naye alishiriki kwa kiasi kikubwa kuzungumza mazungumzo ya kina kwa namna gani mambo yanaweza kawa sawa, kuwasaidia Watanzania waliokuwepo katika nchi hizo. Ndio maana akawa na balozi mzuri kabisa kuhakikisha kwamba mambo yale yanakuwa vizuri. Naye alikuwa balozi wa Misri. Wengi wanafahamu hivyo, lakini kabla ya hapo kwa muda mchache sana alikuwa balozi wa Nigeria, kuteuliwa. Bwana, tumekuteua utakuwa balozi wa Nigeria. Kwa mara kwanza Mwinyi alikuwa balozi wa Nigeria kuteuliwa hivi, lakini hakwenda. Dakika chache tu zikaja, akaja mabadiliko. Hayati Mkapa akamwambia Rais Mwinyi, Rais Nyerere ameona bora kupeleke Misri. Ndicho hicho. Kwa hiyo kabla ya kuwa balozi Misri alikuwa mteule Balozi wa Nigeria, lakini anajifunza mengi Misri. Ndio maana Tanzania na Misri leo hii mambo shwari kabisa, mambo shwari kabisa kiuchumi, lakini tamaduni vile vile kama zinaingiliana hapo. Tunao hapa wenzetu wenye asili za Kiarabu, lakini vile vile leo kuna gemu ya Tanzania na Misri, Yanga watacheza na Al Ahly. Kwa hiyo bila shaka leo Yanga atawakilisha ujumbe ule kuvaa kile kibendera cha pembeni hapa, bwana, sisi tumefiwa, kwa hiyo tucheze kistaarabu. Sitasema kama atashabiana vipi na hayo matokeo, pengine Yanga atakuwa na hasira zaidi ama watakuwa na huzuni zaidi, itasababisha matokeo yote. Tutasubiri, tutaombea kila laheri, na TBC itatangaza hayo matangazo, radio na TV, TBC1 hapa hapa. Ndio. Kwa hiyo mahusiano hayo ya Misri na Tanzania yanaendelea kuimarishwa enzi na enzi, katika ardhi ambayo ubalozi wa Tanzania una ardhi yake, nchi chache sana na ofisi zake wenyewe. Nchi nyingi balozi tukikodisha, lakini Misri tunazo ofisi zetu wenyewe na Zambia vile vile. Na tunafahamu mipango na mikakati ya Zambia kuhakikisha kwamba Balozi Mkingule anabadilisha lile jengo pale ambalo ni tangu miaka 70 huko kuwa la kisasa la kidigitali, kuwa zuri kabisa. Anasema hii ni ofisi yetu. Nilienda pale kushuhudia, sema hii ni ofisi yetu, lakini tunataka tubadilishe sasa kwa sababu hii ni enzi na enzi. Kwa hiyo ushirikiano wa mataifa mbalimbali alikuwa nao Mwinyi kuitafuta amani, suluhu ya changamoto za mataifa haya ya Afrika. Unafahamu maskini ndio tatizo kubwa, maradhi vile vile. Lazima tushirikiane. Tunapataje nishati za maji, umeme? Lazima tushirikiane na wenzetu pengine walioendelea au nao tunakaribisha. Mtazamaji, hapa ni Karume, nalo ni eneo maarufu kabisa. Unasikia hivyo vispika 500 500, 200, 300 ni kelele. Ukiingia kwenye soko hilo unaweza ukapagawa, lakini wote wanatafuta riziki, kusaka tonge. Wafanya biashara hawa wakitoka nje hapa, babu ulitetetea, babu tulikuwa tunapanga foleni. Sijui alikuwa anamaanisha foleni gani, lakini bila shaka ni huduma hizo nyingi serikalini zilikuwa za kupanga foleni. Hata kwenda kununua unga ama mchele, sukari, inabidi upange foleni. Maduka yenyewe yalikuwa machache kwa sababu yalikuwa yanaendeshwa upande mmoja tu wa serikali, lakini ndiyo akaruhusu bwana watu binafsi, kwa nini wasifanye? Maelewano mazuri kabisa katokea, ndio maana leo hii unaona wafanya biashara. Lakini naye alisema pamoja na kwamba kufungua mlango upate hewa nzuri, wapo mende wataingia hao wakwepa kodi. Ndio maana akasema hapana, mpango mzuri kabisa wa kusimamia mamlaka uanzishwe. TRA ya sasa, TRA ambayo imeboreshwa inaendana na maisha ya sasa. Unaona wakienda sambamba kabisa na teknolojia, haina haja ya kwenda pale, popote ulipo utapata TIN. Ni mambo haya. Tupo machinga, machinga kwa wafanya biashara wadogo. Unaona udogo wao siki hivyo wakiheshimishwa Dar es Salaam. Jengo la kisasa hilo. Kulikuwa na sintofahamu kidogo, lakini kwa sasa hivi huwa wanafanya udhuru katika masoko haya ya Kisutu, hata hapa wafanya biashara wakianza kuongezeka, hata pale Magomeni kwenye soko lile wakianza kuongezeka. Mwanzo inakuwa ndio hivyo, mivutano inakuwepo, lakini kwa sasa jua ni kali, utaenda wapi? Si bora nikae hapa na viatu vyangu niuze hapa machinga. Maeneo bado yapo, hivyo ni vyema basi wakafanya vizuri. Nilikwambia utashuhudia madaraja mbalimbali. Huo ni mwendo wa treni ya kisasa, itapita juu hapo. Ilijaribiwa juzi ikaenda Morogoro. Hapo juu itapita. Kwa hiyo mambo mazuri kabisa Dar es Salaam, bado utashuhudia mengi. Tukiwa karibu kabisa hapa tukitafuta Chang'ombe, ukiangalia mbele nakutana na daraja jingine. Kweli mambo mazuri, ni daraja la juu hapa. Hapa Chang'ombe. Mbele kidogo kama unakwenda airport, hiyo barabara ya Nyerere, utakutana na Mfugale flyover. Ni balaa babake, lakini njia ile kichimbuliwa kweli kwenda kule airport kwa ajili ya mwendo kasi. Utashuhudia baadaye mwili huo ukielekea kule ni nini ambacho nimekwambia ama nimekuhadisia hapa, kugusia kidogo. Safi kabisa, eneo kubwa kabisa likiwa safi. Miaka miwili mitatu nyuma haikuwa hivi hapa, palikuwa na mbanano, njia nyembamba. Kwa sababu pia wengine kukaa hapa watu ambao hawaeleweki eleweki, lakini hapa sasa hivi unakaa unangoje nini? Lazima ujishtukie. Daraja jingine hilo La mwendo la juu, likienda juu mita 5.5, ndio labda hizo alama naweza nisitafsiri vizuri, lakini ilikuwa juu hapo. TBC na huku Mauki umeambiwa TBC na huku wanataka waonekane wale, ndio wana haki yao safi, waonekane kwamba nasi tupo. Labda ni baba huyo aliaga, naenda bana kwenye msafara. Sasa wengine sinakuwa janja janja, nafasi ama fursa. Ndio fursa kama hizi leo pia imekuwa ni fursa hapa, ndio maana tutasema Mwinyi heshimiwe. Wapo wafanya biashara watauzwa vinywaji na nini, kuendelea kutoa huduma, lakini si wanapata chambi chambi ama fedha. Karibu kabisa hapa. Ni Keko, hii ni Keko. Wale wafanya biashara wa furniture wapo hapa mwendo kasi hapa, lakini VETA hapo ndio chuo cha VETA hiko. Misingi hii iliwekwa enzi hizo, lakini kwa sasa hivi VETA kila wilaya, serikali ikihakikisha nataka kuweka VETA kila wilaya, vyuo hivyo vya kati, vyuo hivyo vya ufundi. Na unafahamu tumeanza rasmi ule mtaala mpya wa elimu, mabadiliko ile ya sheria 2014 kwa mwaka huo, kwa mwaka 2023 maboresho yake haya ikianza hapo. Kwa hiyo ufundi ukihitajika vyuoni ama shuleni, basi hata yule mwanafunzi akimaliza form 4 ambayo sasa hivi itakuwa ni lazima na ikitolewa bila malipo, utakuja kuongeza ujuzi wako hapa VETA maarufu kabisa Dar es Salaam. Zipo nyinginezo kila wilaya zikimwagwa hizo. Ni kuhakikisha kwamba serikali inatatua changamoto ya ajira. Basi kwa wewe ambao unataka kuwa fundi, nenda VETA. Si lazima wote tumalize tukawe labda ndani, watu ofisi za ndani. Wengine watakuwa wahandisi nje tu wa kawaida, wengine watakuwa wanashona. Nimekumbuka kushona. Mwinyi enzi hizo ilikuwa nguo ya kushona ni balaa. Alipiga fedha wakati enzi za likizo, senti ngapi sikumbuki, kama 50 hivi na kitu, wakanunua nguo, ilikuwa kama senti 15 hivi, suruali tatu, na kuna zile za kutungua, akatungua, anarudi shule anawaka. Nguo moja ilikuwa nyeupe nakumbuka. Anasema alinunua suruali nyeupe, kwa hiyo aliwaka kabisa, kwa sababu alikuwa na nguo ya aina moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo kipindi cha likizo akasema, kwa nini nisiende kwenye karafuu huko? Mikarafuu ambayo kwa leo hii anaizungumzia imechoka, ikiwa ni zaidi ya miaka 100. Hivyo serikali bila shaka inatakiwa ifanye jitihada kuhakikisha kwamba mikarafuu ile inazalisha kwa wingi, basi ipandwe mipya